Namna ya kupambana. Bwana asifiwe. Namna ya kupambana na ufalme wa giza katika eneo uliloko. Lakini pia tunapopambana, hatupambani na kitu kimoja, hatupigi kitu kimoja. Kwa tunapokuwa tuko vitani, hatupigi kitu kimoja. Vitu tunavyovipiga ni vingi, ni vingi sana. Kwa hiyo unapokuja kwenye eneo la mkutano, unaposikia neno la Mungu kwanza ni ili likuongoze, ili katika eneo uliokuwepo ujue kitu cha kupiga, kwa sababu kila mtu kuna jambo lake ambalo analolihitaji mbele za Mungu. Sasa hilo jambo unalolihitaji, inawezekana kuna vitu vimekusimamia au mkuu wa hili anga tu limekuzuia. Lakini pia tunapoomba hatupigi kitu kimoja, na kuna watu wengi wanakuwa wanaomba, wanaenda kwenye eneo la mikutano ya Injili au makanisani au kwenye eneo la semina, wanajikuta hawajibiwi kwa sababu wanaomba. Biblia inasema, Biblia isemi hawaombi, anasema wanaomba lakini wanaomba vibaya. Mwambie jirani yako usiombe vibaya, kwa sababu ukiomba vibaya unaweza ukabaki na jambo moja zaidi ya muda mrefu. Lakini ukiomba vizuri, mimi naamini kabisa kwamba kila ibada utakayekuja kuna vitu ambavyo utavimiliki au utavipokea. Tunapopambana au mara vita vinavyotokea, vita haiji ya aina moja. Na ukiwa mzembe kwenye kupiga, unapiga kitu usichokijua, kile kitu kinaweza kikakugharimu au kikakusumbua au kikakutesa kwa muda. Lakini ukikijua, utashughulikia kitu unachokijua na kile kitu kitaondoka kwa haraka. Wangapi wanataka mambo yao yajibiwe kwa haraka? Nyosha basi mkono, alafu nasema kama aliye hai, amina. Mwambie, je, wewe unataka kujibiwa mambo yako kwa haraka?
Je, wewe unataka kujibiwa mambo yako kwa haraka?
Kwa kama unaombea ndoa, tunahitaji matunda ya haraka.
Amen.
Unaombea kazi, tunahitaji matunda ya haraka.
Amen.
Unaombea sijui elimu yako, tunahitaji matunda kwa haraka. Unaomba kwa ajili ya kazi yako, tunahitaji matunda yako kwa nini? Kwa haraka. Lakini haraka haiwezi kutokea kama unapigana lakini hujui unapigana na nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza ukapigana na nzi, ukachukua nyundo ya kilo 10, unapiga nzi, kumbe ilikuwa tu unafanya tu hivi unaifuta. Sema amina. Au unaweza ukapiga kitu kikubwa alafu unakifuta wakati ilikuwa inatakiwa uipige.
Amen. Amen.
Hapo ndipo inapo. Ndio maana Paulo anasema sikurusha ngumi yangu hewani, nilikuwa narusha na nilikuwa najua ninachokipiga, na kile ninachokipiga nilikuwa nakipiga na ninakiona nakipiga. Sema amina. Sema tena amina ya nguvu.
Amina.
Kwa kama unashughulikia eneo la ugonjwa katika ulimwengu wa roho, unaipiga alafu unaisikia umeipiga hiyo ugonjwa, alafu kinachotokea ni uzima, kwa sababu ukishampiga yule anayesimama, anayekusumbua, anayesumbua afya au ndoa au familia, ukishaipiga ulimwengu wa roho, anapokaa pembeni, hapo ndipo tunapata ushuhuda kwamba mtu anasema mimi nilikuwa napita hivi, nilikuwa nasumbuka hivi, lakini nilivyoenda tu kwenye maombi, ghafla nimeshangaa kile kitu kimeondoka.
Amen.
Jua huyo mtu amekipiga.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ukiona mtu anaenda kwenye eneo la ibada au maombi au mkutano kama hii, alafu mhubiri anahubiri, anaomba, anaongoza maombi, alikuja alikuwa na shida, akarudi na ile shida, jua yule mtu kile kitu kilichokuwa kinamsumbua hakijapigwa. Sasa nataka jioni ya leo tatizo la kila mtu lipigwe. Wangapi wako tayari kupiga?
Amen. Hallelujah.
Sema amina, amina, amina.
Amina, amina, amina.
Kwa kama ni wachawi tunahakikisha tumewapiga.
Amen.
Kama ni uvimbe umekaa ulimwengu wa roho tunahakikisha tunaipiga. Kama ni upungufu wa kukosa kinga mwilini tunaipiga.
Amen.
Kama sijui ni nini tunaipiga.
Amen. Amen.
Tukishaipiga, huyo msimamizi akikaa pembeni, wewe unaanza kuwa huru.
Amen.
Lakini kama msimamizi hatakaa pembeni, hauwezi kuwa huru. Sema amina.
Amina.
Hebu soma hicho kitabu cha Efeso. Hatupigani na kitu kimoja, tunapigana na vitu vingi. Hebu mwambie jirani yako tunapigana na vitu vingi.
Tunapigana na vitu vingi.
Sasa angalia sasa hapo uone Paulo anasema nini. Aha.
Vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
muweze kuzipinga hila za shetani. Maanake kwa nini anasema mvae silaha ili muweze kuzipinga hila? Maanake shetani ni mwenye hila kila wakati katika maisha yako. Kwa ukienda kukaa nyumbani kwako, ukilala ukifikiri hauna adui, ninakutaarifu leo, jua kwamba yuko mwenye hila.
Anayefuatilia maisha yako usiku na nini na mchana. Sasa anasema vaeni ili kusudi muweze kuzipinga hila. Maana yake unapofanya biashara kila wakati shetani anafanya hila, anatafuta namna ya kuangusha biashara yako. Jana unasoma kila wakati atajitahidi kupitia hapa na pale, kuzuia ada, kuzuia hichi, kuleta vikwazo, kuleta sijui nini. Maana yake huwa mtu mwenye hila hakunyokei, anakuwekea vikwazo. Mwambie jirani yako anakuwekea vikwazo.
Anakuwekea vikwazo. Amina.
Sema hatimaye mzidi kuwa hodari ili muweze kupambana, si katika mwili. Maanake hata kama kuna mchawi anapambana na wewe, hapambani na wewe katika mwili. Sema amina.
Amina.
Hivi si huwa tunapiga wachawi kila wakati?
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Huwa unawaona katika mwili, si katika roho. Maanake mambo yote wanafanya katika roho.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Hebu endelea kidogo.
Kwa maana kushindana kwetu
Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama,
ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka,
bali ni juu ya falme na mamlaka. Hebu tuseme wote, juu ya falme.
Juu ya falme, juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya pepo wabaya
Tuseme kwa nguvu, juu ya falme na juu ya mamlaka, juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho.
Kwa si katika ulimwengu wa mwili. Ukiona mtu anaumwa, huyo mtu hajaanza kuumwa ulimwengu wa mwili. Ndio maana kuna magonjwa mengine mtu anaweza akapimwa Mount Meru, akapimwa kwenye mahabara, akakutikana haumwi sehemu yoyote, lakini mtu anakuambia ninaumwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Maanake hiyo ni vita ambayo iko katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Ulimwengu wa roho. Sasa hiyo vita, huyu mtu anayeumwa haoni hiyo vita, lakini ukiomba, ukipambana na hiyo vita katika ulimwengu wa roho, unaona sasa mtu anakuwa mzima. Sema amina.
Amina.
Ndio maana waraka wa Yohana anasema kama jinsi roho yako inavyofanikiwa, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Kwa ina maana kama roho yako haijafanikiwa, hauwezi ukafanikiwa.
Amen.
Mwambie jirani yako, kama roho yako haijafanikiwa, hauwezi ukafanikiwa.
Kama roho yako haijafanikiwa, hauwezi kufanikiwa.
Lakini roho yako ikifanikiwa, itaweza kuwashughulikia hao wakuu, hawa majeshi ya mapepo.
Amen.
Na haya majeshi haviko vikosi vimoja vimoja. Maana kuna mtu unaweza ukawa una vita vya wafalme. Wafalme, hebu tuseme wote wafalme.
Wafalme.
Alafu unapambana na mapepo. Unaweza ukawa una jeshi ya wakuu, wewe unapambana na maroho. Lazima ujue kupambanua. Sema amina.
Amina.
Hebu endelea kidogo.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu,
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kushindana siku ya uovu.
muweze kushindana. Hebu sema kushindana.
Kushindana.
Ukiwa mama, ukiwa baba, kuna kitu kinashindana. Sasa kikiwa kinashindana, unaweza ukaona mwenzako anaharibikiwa, wewe unamwangalia unamlaumu. Unaweza ukamwangalia mtu anapambana na wewe, unamwangalia yule mtu unamlaumu, lakini yule mtu kuna jeshi liko nyuma yake. Sasa Paulo anasema ili muweze kushindana, maanake akitaka kuondoa amani unamwambia utaondoa amani.
Amen.
Akitaka kukuletea ugonjwa unamwambia hutaniletea.
Amen.
Mnakuwa mnashindana, mnakuwa mnashindana. Sasa kwenye kushindana inategemea ni nani ana nguvu, lakini ashukuriwe Yesu maana ana nguvu.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Mwambie jirani yako namshukuru Yesu maana namtumikia, ni mzuri maana ana nguvu.
Namshukuru Yesu ninayemtumikia maana ana nguvu.
Hicho kitu tu mimi ndio namfurahia Yesu. Yaani Yesu tulionaye ana nguvu ya kutosha.
Amen. Amina.
Amejitosheleza.
Amina.
Sema amina.
Na mkiisha kuyatimiza yote,
Na mkiisha kuyatimiza yote, kusimama.
kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli
Basi simameni hali mmejifunga kweli viuno,
viunoni, na kuvaa diria ya haki kifuani,
na kuvaa diria ya haki kifuani,
na kufungwa miguu tayari,
na kufungwa miguu utayari.
tuupatao kwa injili ya amani.
Mwambie jirani yako kuwekewa utayari kwenye injili.
Kuwekewa utayari kwenye injili.
Yaani Paulo amesema siri hapa sana, siri kubwa sana, kuwekewa utayari. Kwa anaposema kushindana kwenu si juu ya damu na nyama, bali ni katika falme, ni katika mamlaka, ni katika majeshi, ni kwa wakuu wa giza. Sema amina.
Amina.
Ina maana katika anga hili sasa hivi ukiona roho ambaye ndio inatenda kazi, maana yake hiyo roho ndio iko angani. Ukikuta vijana wanapenda tu kucheza kamari, puli, sijui nini, maana yake katika ulimwengu wa roho ukishindana na wale vijana utapoteza muda. Lakini ukiingia ulimwengu wa roho ukapambana na huyo anayewasimamia, utaanza kushangaa tu, anaamka asubuhi kila mtu anawahi eneo la kazi. Sema amina.
Amina.
Maana yule roho amekufa.
Amina.
Ukiona eneo ambalo uko, yani unakaa tu unaona watu tu ni wanapenda kulewa asubuhi mpaka jioni. Maanake katika ulimwengu wa roho kuna roho ya ulevi iliyosimama katika hilo eneo. Sasa wewe sio unapiga kelele, wewe unaanza kuingia ulimwengu wa roho, unaanza kudownload. Sema amina.
Amina.
Unaanza kumshughulikia, unamwambia achia watu, achia watu, hii sio saa ya kulewa, achia watu.
Amen.
Unashangaa tu mtu anakaa, ghafla hiyo roho inamwachia. Unaona anasema nilikuwa mlevi, lakini ghafla tu nimesikia hiyo roho imeondoka.
Amina.
Jua umeshaishughulikia hiyo roho.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Mwambie jirani yako, angalia mazingira uliokuwepo, ni roho gani inayosumbua.
Angalia mazingira yako uliokuwepo, ni roho gani inasumbua.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine unakuta tu ni roho ya usumbufu, wengine ni roho ya ukatili, ni roho ya hasira. Unakuta saa nyingine mpaka ndoa zingine unakuta tu mama anasema sasa mimi naondoka, mimi naenda kwetu. Hata ukienda kwenu ile roho kwani imekufa, si bado itakufuatilia tu kule. Issue ni kushughulikia.
Amen.
Mwambie jirani yako issue ni kushughulikia.
Issue ni kushughulikia.
Sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Lakini pia unapoishughulikia lazima ujifunze. Ngoja nisungumze namba 2. Anasema katika eneo ulioko, vita iliyoko ni ipi katika eneo ulioko? Bwana asifiwe.
Amen.
Katika eneo ulioko ni vita ipi ipo? Maana kuna wengine ni vita ya ugonjwa, afya. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine ukatili, wengine umezunguka huku na huku umekosa majibu. Ni vita ipi iliyokuwepo? Ili tutakaposimama kwenda kuomba, usirushe tu mishale yako nini? Hewani. Mwambie jirani yako usirushe tu mishale yako hewani.
Usirushe tu mishale yako hewani.
Maana unaweza ukamkuta mtu mwingine anapambana na aina ya vita, alafu yeye anakuwa anapambana anasema tu, Baba katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, Baba, Baba. Unaomba kitu tofauti na kile ambacho kinakusimamia. Ni kitu gani kinakusimamia? Na je, kile kinachokusimamia unakishughulikia ipasavyo? Mshike jirani yako, mwambie unakishughulikia ipasavyo.
Unakishughulikia ipasavyo.
Mwambie kama ni ugonjwa unaishughulikia ipasavyo.
Kama ni ugonjwa unashughulikia ipasavyo.
Mwambie kama ni faraka unaishughulikia ipasavyo.
Kama ni faraka unashughulikia ipasavyo.
Mwambie kama ni watoto wako wanakusumbua unashughulikia ipasavyo.
Kama ni watoto wanakusumbua unashughulikia ipasavyo.
Wangapi wanashughulikia ipasavyo? Au kuna wengine wamekata tamaa? Yaani umeombea kitu zaidi ya mara mbili mpaka unachoka. Unajua kile kitu unachokiombea unarudia rudia, maana yake hujalenga. Kwa sababu ukishajua tatizo, siku zote ukishajua tatizo la kitu chochote kilichoko katika eneo hilo, hilo kitu lazima iondoke. Ina maana katika ulimwengu wa roho, katika hili eneo la Sayuni, tukigundua roho inayofanya kazi, hiyo roho haitatutesa. Maana tukikaa asubuhi tunapiga, wakati unakunywa chai unapiga, wakati unatembea njiani unapiga, wakati unalala unapiga.
Amina. Amina. Amina.
Yaani maana yake nguvu yako yote unainyoshea hiyo sehemu yenye tatizo.
Amina.
Sema amina, amina.
Amina, amina.
Mwambie jirani yako acha kumaliza nguvu nje, nyoshea nguvu yako mahali penye tatizo.
Acha kumaliza nguvu nje, nyoshea nguvu yako mahali penye tatizo.
Sema amina.
Amina.
Unakuta unapiga kule, unapiga kule, nyoshea mahali moja. Na kama unaomba na usikii, muombe Mungu, mwambie hivi, ili eneo nilioko kwenye hii boma niliyokuja, hii boma huwa kuna maroho mangapi? Kuna nini kinasumbua? Kuna nguvu gani inasumbua? Kuna laana gani inakula? Nini inaharibu? Ukishajua anza kushughulikia.
Amen.
Ukishaanza kushughulikia, mambo yako yatajibiwa haraka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yatajibiwa haraka, utatumia nguvu nyingi. Kuna watu wameomba, wametumia nguvu nyingi, umeomba, umeomba na kuomba. Ndio maana sasa hivi katika ulimwengu wa roho, katika ili anga, lazima mkuu wa anga wa ili eneo lazima tutamshusha, apende asipende.
Amen. Amen.
Kama ni wachawi wanafanya nao kazi, au wachawi lazima tuwashushe. Sema naenda kukata katika ulimwengu wa roho.
Naenda kukata katika ulimwengu wa roho.
Kwa kama kwenye mji uliotoka kuna usumbufu, kuna ugonjwa, kuna roho, kuna nguvu, kuna mamlaka yote iliyosimama ulimwengu wa roho. Tutakaposimama wakati tunakata, tunakata, ukirudi nyumbani utakuta mambo shwari.
Amen.
Utakuta mambo safi.
Amen.
Sema basi nitakuta mambo safi.
Nakuta mambo safi.
Sema amina.
Amina.
Maana kile kitu tumeshafanyaje?
Tumeshakia.
Tumeshakipiga ulimwengu wa roho.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Lakini hilo lazima tujifunze. Kwenye Isaya 59 anasema mkono wa Mungu. Hebu soma anasemaje? Mkono wa Mungu. Alafu nikuoneshe watu walioenda kwenye vita wakaenda bila kujifunza, na utaona vile wanavyopigwa. Isaya 59 mstari ule wa kwanza. Soma haraka, anasemaje?
Tazama mkono wa Bwana
Tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeufisha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia.
Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone. Umeona? Kwa maanake mtu anayetenda dhambi anamfukuza Mungu. Huwa Mungu ni mwoga sana, lakini kitu Mungu anachoogopa ni dhambi. Sema amina.
Amina.
Mwambie jirani yako kitu ambacho Mungu hakiwezi duniani.
Kitu ambacho Mungu hakiwezi duniani.
Mwangalie basi, mwambie kitu ambacho Mungu hakiwezi duniani.
Kitu ambacho Mungu hakiwezi duniani ni dhambi.
Mwambie ni dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tusipojifunza tunakuwa kama hawa wana wa Skewa kwenye Matendo ya Mitume 19 mstari ule wa 11. Hawa wana wa Skewa hawakujifunza. Waliposikia habari za Paulo akipambana, akiomba, neema ya Mungu ikiwa juu yake, nguvu za Mungu ikiwa juu yake, Biblia inasema wale wana wa Skewa wakaruka tu, wakaanza kusema tunawaamuru ninyi mapepo, toka kwa jina la huyo Mungu anayehubiriwa na Paulo. Alafu mapepo akasimama akamwambia Paulo tunamjua, Yesu wake tunamjua, ninyi ni nani? Wakamkodolea macho, wakamkazia macho, wakaendelea kusema. Biblia inasema yule pepo akamrukia, akamvua nguo, akamfukuza mtaani wakati uchi. Mwambie jirani yako lazima ujifunze kwanza unapopambana na falme.
Lazima ujifunze kwanza unapopambana na falme.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ili usiwe kama hawa wana wa Skewa. Maana wana wa Skewa walijaribu kukemea pepo lakini walikuwa wako vizuri. Sema amina.
Amina.
Mwambie jirani yako nitakapoomba vizuri, sema nikikutana na mchawi, sema lazima akimbie.
Nitakapoomba vizuri, nikikutana na mchawi, lazima akimbie.
Lazima akimbie.
Lazima akimbie.
Sema amina.
Amina.
Na ukishaona mchawi anakusumbua katika mwili, wanakuvuta katika mwili ili ukose nguvu. Mwambie siji katika mwili ngo.
Siji katika mwili ng'o.
Mwangalie basi, mwambie siji katika mwili ngo.
Siji katika mwili ng'o.
Sema amina.
Amina.
Lazima ushughulike katika roho.
Amen.
Maana anaweza akaja tu mtu, unaona kabisa huyu mtu amemteka mtoto wangu. Sasa unaanza kumkasirikia. Unaanza kumkasirikia maana amemteka mtoto wako. Unaanza kumkasirikia kwa sababu amemteka mume wako. Unaanza kumkasirikia kwa sababu amemteka mke wako. Ingia ulimwengu wa roho, pambana, piga, mwambie we pepo, najua uko nyuma ya mtu, lakini mimi nashughulika na wewe.
Amen.
Ukila tu chakula ukisema Baba katika jina la Yesu, hii chakula, lakini huyu mtu namshughulikia. Ulimwengu wa roho amwachie, amwachie, amwachie mama nani hii, amwachie nani hii, amwachie, amwachie.
Amina, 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 amina.
Unageuka hivyo wakati umelala, unasema amekamata, namshughulikia, namshughulikia.
Amen. Hallelujah. Amen.
Sema amina.
Amina.
Utashangaa mambo yanakaa shwari.
Amen.
Wanakuja wanakutafuta unune, kumbe wewe unacheka tu kila wakati.
Aha.
Sema amina.
Amen.
Mwambie jirani yako, wanayetafuta ninune watakuta mimi nafurahi.
Anayetafuta ni nune. Watakuta mimi nafurahi tu.
Kwa nini nisifurahi na ulimwengu wa roho? Si vita vya mwili. Nikasirike nini? Na nikikasirika kimwili, hainisaidii.
Amen.
Si heri tu nifurahi alafu nishughulike kiroho.
Amen.
Sijui kama umenielewa.
Hallelujah. Amen.
Mwambie jirani yako acha kukasirika kimwili, shughulika rohoni.
Acha kukasirika kimwili, shughulika rohoni.
Nenda ulimwengu wa roho. Ukiona watu wanazuia biashara yako, acha kupambana nao. Wewe ingia ulimwengu wa roho. Wale walioweka sijui ndulele, wameweka sijui nini, wameweka sijui maji, wewe pita na damu ya Yesu.
Amen.
Wewe shughulika na hizo roho.
Amen.
Ile ukuta waliweka, pita, bomoa.
Hallelujah. Amina, amina. Amen.
Ukibomoa unashangaa tu wateja wanakuja huku na huku.
Amen.
Wakija kuambia mcha wako ni nani, unamwambia twende nikupeleke. Na huyu mchawi wangu tunaenda tu siku ya Jumapili.
Amen.
Unamwambia oga nikupeleke, unampeleka kanisani.
Amen.
Unanesa nesa, unasema mbona unapeleka kanisani? Unamwambia hapa ndio uchawi wangu ulipo.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Mwambie jirani yako lazima nijue kushughulikia kitu
Lazima nijue kushughulikia kitu kinachosimama katika ulimwengu wangu wa roho.
kinachosimama katika ulimwengu wangu wa roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu soma tumsikie mtumishi wa Mungu anasema nini. Neno la Mungu linasema nini hapo kwenye Wakorinto?
Maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Amen.
Hebu sema hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Sema wewe pepo unayesimamia watoto wangu, sema sikupigi kimwili.
Wewe pepo unayesimamia watoto wangu, Sikupigi kimwili.
Maana kuna wazazi wamepiga watoto mpaka wamechoka. Wamepiga mikono imeuma, wamepiga kelele wamechoka. Nataka nikuambie yako maroho mengine ambaye chanzo chao ni ulimwengu wa roho.
Amen.
Nenda ulimwengu wa roho, tamka juu ya watoto wako, tamka juu ya eneo lako.
Amen. Amen.
Shangaa mambo yatakaa vizuri. Mwambie jirani yako, mambo yangu yataenda kukaa vizuri, lakini ngoja nishughulike na roho.
Mambo yangu yatakwenda kukaa vizuri, lakini ngoja nishughulike na roho.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa angalia, anasema
Mstari wa 4. Maana silaha za vita vyetu si za mwili,
Maana silaha za vita vyetu si za mwili,
bali zina uwezo katika Mungu
bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo
hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka
na kila kitu kilichoinuka.
kijiinuacho, kilichoinuka, kilicho juu na kitakachoinuka, kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, juu ya elimu ya Mungu.
Hebu sema kilichoinuka, kilicho juu na kitakachoinuka. Kijiinuacho juu ya elimu ya nini jamani? Kuna site nao maadui au maagenti au mapepo au wachawi wanaweza tu wakajiinua, si ndio? Sema basi, wanaweza wakajiinua alafu wakatembea wanatamba tamba.
Wanaweza wakajiinua.
Oh, haleluya.
Amen.
Ndio maana ukisoma Ezekiel 21:21 anasema mfalme wa Babeli amesimama kati ya njia panda, akatikisa mishale huku na huku, akatazama maini. Anasema lakini mkuu wa Yerusalemu atakaye kuwepo kwa wakati huo wa uovu, anasema akipindue, akipindue mpaka atakapokuja yeye ambaye ni haki yako.
Haleluya, amen.
Mpaka atakapokuja yeye ambaye ni haki yako. Kama kuna kitu chochote kinakusumbua kwenye mji wako, umesikia vizuri, unaweza ukasogea. Nataka tukaushe kila kitu iliyoko ulimwengu wa roho. Kama mume wako ni mlevi, kausha hiyo roho ulimwengu wa roho, maana kuna kiu imesimama ulimwengu wa wapi?
Wa roho.
Kama biashara zako haziendi vizuri, kausha ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua mhubiri amekuja kukusaidia, si amekuja kukugandamiza.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe Sogea basi, sogea mwana Mungu. Wewe. Simamia hiyo mamlaka ambayo inakusimamia, pandisha mikono yako, funika macho. Kuna nguvu ulimwengu wa roho inapita. Kuna watu wanavushwa, kuna watu wanavushwa, kuna watu wanavushwa, kuna watu wanavushwa. Inawezekana katika mji uliokuwepo kuna vitu vinavyosumbua. Inawezekana ni kwenye afya, inawezekana ni kwenye afya. Kuna nguvu ya Mungu inapita, inaondoka, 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 inaondoka. Yes, nguvu iliyokusimamia mama inaondoka. Inaondoka, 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 inaondoka. Piga hiyo nguvu, piga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu iliyokusimamia, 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 achia.
Damu ya Yesu.
Karamandarabakata, yeterekandarabakata. Yes, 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 yes. Pepo uliyemsimamia, roho uliyemsimamia, roho uliyemsimamia, roho uliyemsimamia, roho uliyemsimamia, roho uliyemsimamia, roho uliyemsimamia. Yes, kuna nguvu inaondoka, kuna nguvu inaondoka. Bwana asifiwe. Kwani ilikuwa imekuanza muda gani?
2013.
2013. Wapi ilikuwa inauma sana? Kiuno. 13 mpaka leo. Na sasa hivi imeachia. Tunaona Yesu ni mzuri. Nani mwingine alikuwa anaumwa? Ulikuwa unaumwa, ni mwiko kurudi na ugonjwa. Sema amina. 2013 dakika moja ameponywa. Sema amina.
Amen.
Sema eti amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.